Tuko na mkutano wa wabunge kutoka nchi 26, si ndio mheshimiwa? Kutoka nchi 26 na wako hapa pamoja na rais wao, lakini wakijadili mambo mbalimbali, lakini wakijadili pia na idadi ya watu na maendeleo, population and development. Actually sijasema kwamba Afrika inaweza kujitegemea, lakini nimesema kwamba ni muhimu sana sisi kutokuwa kwenye tebo ya walalamikaji, lakini tuwe kwenye tebo ya watu wanaofanya tafakuri kuu ya kufikiri na kutambua ni nini chanzo cha nguvu cha wenye nguvu na nini kinachofanya nchi maskini na tajiri ziwepo. Na nikawaambia ni sababu kubwa ambacho kwa mawazo yangu ni namna gani wao wanawekeza kwenye akili na ni namna gani wao wanatambua watu wao wenye akili. Sisi wote binadamu ni sawa, lakini ndani yetu kuna watu wenye uwezo wa kipekee, na hao watu wenye uwezo wa kipekee wana uwezo wa kutoka kwenye akili za kawaida na kwenda kwenye ulimwengu wenye siri za uumbaji na kuzileta zile siri za uumbaji katika ulimwengu shikika, kwa maana ya kuleta kwenye ulimwengu wa kisayansi na kugeuza teknoloji na ikatatua matatizo. Kwa hiyo tofauti kinachofanya baadhi ya nchi zikawa zinajiamini na zinaweza zikasema lolote na hakuna anayeweza kuwafanya chochote ni kwa sababu wametawala ulimwengu huo usioshikika wenye siri za uumbaji na wana teknolojia zote, na katika kila arena ya teknolojia wako mbele. Maanake hata kama sisi tunamiliki madini, tunamiliki mali kiasi gani, mwisho wa siku, kwa sababu hatuwezi kuishi duniani bila kuhitaji hizo teknolojia, iwe kwenye tiba, iwe kwenye kufanya maisha yetu ya kila siku, iwe kwenye kusafiri, lakini na kila kitu, kwa sababu hatuwezi kuishi bila nayo, tutawapelekea kwa bei rahisi sana na ukakuta thamani ya teknolojia yake ni kubwa kuliko madini unaoringa unayo hapa, ni kubwa kuliko resources unazoringa nazo hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku tusipowekeza kwenye watu wenye akili zinazopitiliza upeo wa kawaida na kuwatambua vizuri na kuwalinda. Leo tumezungushia ukuta kwenye maeneo Tanzanite, kwenye eneo la Tanzanite, lakini nakuambia kuna watu wenye akili yenye thamani kuliko Tanzanite na hatujaizungushia ukuta hiyo ya akili na kuhakikisha tunaivuna, lakini tunavuna Tanzanite. Lakini mwisho wa siku ni kweli, je, Tanzanite inatumika kwa ajili ya urembo au kuna kitu ambacho Tanzanite inatumika ambao sisi hatuijui? Maana yake ni maswali hayo ya msingi ya kujiuliza na kutengeneza kizazi chenye kufikiri kupita upeo wa kawaida na kuja na solution. Tukiwa na hicho kizazi tutaheshimika na wao wakati matatizo yanatokea, kama ilivyotokea corona au ugonjwa wowote au tatizo lolote, wakati wanajiuliza tufanye nini, na sisi tutakuwa sehemu ya kuulizwa. Lakini kwa sababu hatutaki kuwekeza kwenye eneo hilo, kwenye eneo la akili, mwisho wa siku kinachotokea ni kwamba sisi tutakuwa walaji wa kilichotengenezwa na tunapewa masharti ya kula na tutaendelea kuwa watumwa wa wale wenye kufikiri. Sisi tutaendelea kuishi kama kawaida. Kwa hiyo kama wabunge tukaacha kuwa waandamanaji, tukaacha kuwa walalamikaji, tukaacha kuwa wasemaji sana, tunahitajika tuwe ni watu wa tafakuri na kuelekeza nchi iende kwenye eneo la tafakuri. Ndiko kuna solution kubwa. Tunatafuta kumlaumu mtu, tunalaumu watu wa West, tunalaumu Marekani, tunalaumu kwa matatizo yetu sisi wenyewe, wala huna sababu ya kumlaumu. Hata wewe kwenye familia inawezekana kwenu wewe peke yako ndio una hela, lakini wanakurushia lawama nyingi sana ambazo hata ukiangalia na wewe huwezi kuzitatua zote kwako tu, na wao kwenye nchi nao wana matatizo yao kuliko ya kwetu. Na sisi tuna matatizo nao. Kwa hiyo atakusaidia anavyoona anaweza kukusaidia. Sasa unapotaka kufikiria, cheza kama unavyocheza drafti. Ukiona mwenzako mzungu au mtu yoyote anakuzidi nguvu, sio unapiga kelele. Ukiona anakuonea, sio unalalamika. Cheza naye drafti, alafu mfunge. Ukimfunga atapata adabu na mtasikilizana mezani. Ukipiga kelele haisaidii chochote.
Mimi kwa majina naitwa Elibariki Emmanuel Kingu, mimi ni mbunge wa jimbo la Singida Magharibi na pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi. Kama mlivyoona, huu ni mkutano wa 16 wa network ya wabunge wa wenyeviti wa kamati za afya Afrika, kwa maana ya NEOPAC. Kwa maana network hii ni network ambayo ilianzishwa muda mrefu kidogo hapo nyuma na ipo kisheria na ina sheria zake na ina katiba yake, Na kama ulivyoona mwenyekiti wetu ni huyo mheshimiwa mbunge kutoka Lesotho. Na ujio wa mkutano huu ambao ulitanguliwa na mkutano uliofanyika Uganda, baadaye tukafanya Lesotho na sasa tumefanya Tanzania. Lengo kubwa la mkutano huu ni kuwaunganisha wenyeviti wa kamati za mabunge na wabunge wa kamati za kisekta katika mabunge mbalimbali ya Afrika katika kujadili mambo mbalimbali yanayohusu mustakabali wa sekta ya afya kwa ujumla katika bara la Afrika. Na kama utavyoona thimu ya mkutano huu inaongelea mambo mazima ya maazimio yaliyokuwa yamefanywa katika taasisi za mambo ya population duniani, ikihusianisha kabisa kwa karibu na mambo namna gani tunaweza tukatekeleza mambo ya universal health coverage katika mabunge na katika nchi mbalimbali za Afrika. Na kama mlivyojionea, tuna concept nyingi ambazo zimeweza kujadiliwa pale. Tunaangalia demographic revolution kubwa inayo take place kwa upande wa Afrika. Idadi ya watu inazidi kuongezeka Afrika, lakini pia tumeona kuna challenges ambazo zinatokana na geopolitical shift ambayo inatokea katika mataifa mbalimbali duniani, hasa ukiangalia wale health partners ambao wamekuwa wakiplay part katika kuhakikisha kwamba wanashirikiana na serikali za mabara ya Afrika katika kuhakikisha kwamba tuna deliver best and quality health service kwa community na kwa members katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo utaona kwamba mkutano huu sasa umewaleta wenye viti wa kamati na wenye viti wa kamati mbalimbali za mabunge na hasa kamati za afya kujadili namna gani tunaweza tukamobilize resources kama nchi na kuhakikisha ya kwamba tunaweza kufinance sekta ya afya, kuhakikisha tunawasaidia watu wetu. Ninyi mmejionea mawasilisho mbalimbali amefanya Kemilembe yule dada kutoka Uganda, amefanya mwakilishi wa UNDPA, amefanya mwakilishi kutoka NEOPACO mwenyewe ambaye ni mwenyekiti wetu. Wamejaribu kueleza namna gani Afrika tunaweza tukasimama kwa kumobilize resources zetu wenyewe za ndani kuhakikisha ya kwamba tunapata fund ambazo zitakuwa sustainable na zitakuwa accountable kuhakikisha kwamba health sector inakuwa financed. Na mmeona kuna mapendekezo yametoka kwamba tuongeze ikiwezekana mataifa mbalimbali ya Afrika tuweze kuongeza bajeti za afya ziweze kufikia asilimia 15 kwa lengo la kupunguza dependency ya donors katika bajeti za afya, kwa sababu tukiweza kuwekeza kwenye afya tutakuwa tumeweza kupiga hatua kubwa ya kuhakikisha ya kwamba human resources ambayo ndio capital muhimu katika production katika nchi yoyote Afrika inaweza kuwa na ustahimilivu wa nguvu za kutosha kuhakikisha kwamba inashiriki katika uzalishaji wa mali na kujenga uchumi wa nchi. Nyinyi mtajionea, nimetoa mfano kama mwenyekiti wa kamati, Bunge la Tanzania lilitunga sheria namba 13 mwaka 2023 ya Universal Health Coverage ambayo imeweza sasa kuwatambua kwamba swala la bima ya afya sasa linakwenda kuwa la watu wote katika taifa letu. Hiyo ni miongoni mwa utekelezaji wa maazimio ambayo Afrika na dunia walikuwa wameyajadili kuhakikisha kwamba tunaongeza ufanisi, usawa na scope ya coverage katika masuala mazima ya kutoa huduma za afya katika taifa letu. Na hivi karibuni nimetoa mfano, kamati yangu ya bunge imepokea mswada wa National Health Insurance Fund Amendment Bill namba ya mwaka 2025 ambayo inaongeza scope sasa ili kufanya utekelezaji wa sheria ya Universal Health Coverage, sheria namba 13 ya mwaka 2023, ili iweze kutekelezwa. Tayari serikali imeshatuletea bill ya kuamend sheria ya bima ya afya ili iweze kuaccommodate private, formal and informal sector, public service na watu wote ambao wametajwa katika sheria ile ili kuanza kutekeleza utekelezaji wa sheria ya bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo kubwa ambalo nalitoa kama changamoto kama taifa, wajue kwamba pamoja na haya mambo tunayojadili kama wabunge, namna gani tunaweza tukatimiza jukumu letu la kikatiba la kuzisimamia serikali na katika mabunge yetu ya Afrika kuhakikisha ya kwamba kwanza serikali inawajibika kuhakikisha kwamba rasilimali zinazokusanywa zinakuwa accounted for, kuhakikisha ya kwamba fedha zinatumika na kuleta 3 E's kwa maana efficiency, effectiveness na economy, ili kuhakikisha kwamba walipa kodi wanaona matunda ya fedha zao wanazozitoa katika sekta ya afya zinakwenda kuwahudumia. Lakini tunaenda mbali zaidi katika sheria yetu tuliyopitisha ya Universal Health Coverage, sheria namba 13 ya 2023, kwa upande wa Tanzania tumeweka specification clause ambazo zime ring fence na kutambua makundi maalumu ambayo hayana uwezo wa kuhudumiwa katika mfuko wa bima ya afya, na hivyo kutengenezewa mechanism ya kutafutiwa alternative source ya fund ili makundi haya yaweze kuwa financed. Na mpaka sasa nina taarifa kama kamati, mwenyekiti wa kamati, zimekusanywa zaidi ya shilingi bilioni 40 ambazo zitakwenda kutumika kuyatambua makundi ya watu wasio na uwezo ambao watakwenda kupatiwa huduma ya bima ya afya kwa kupatiwa kupitia huo mfumo. Na makundi haya tutayajuaje?
Tumeshatengeneza, kuna mekanizmu za kuyajua makundi haya kupitia TASAF, zile kaya maskini ambazo zinahudumiwa na TASAF. Kwa hiyo ni watoe wa Tanzania hofu. Nchi yetu tumejipanga vizuri, na sisi kama bunge tutatimiza jukumu letu la kikatiba kuisimamia serikali kuhakikisha watu wetu wanakuwa na uhakika wa matibabu, na hata itapotokea migongano katika geopolitical za kidunia, Tanzania kama nchi iweze kuhakikisha inawahudumia watu wake bila utegemezi wa taifa lolote.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.